Ni aqida ya milele, itabaki, itaendelea, iko waziwazi, inajulikana. Wewe ndio hutaki kuisoma, lakini iko wazi mpaka siku ya Kiyama. Mahfudhatun bihifdhi llahi ta'ala, Allah anahifadhi kwa hifadhi yake. Tatanaqaluha al-ajyal jilan ba'da jili, ni aqida wanainukuu, wananukuliana vizazi, hichi kizazi kinapokeza kizazi chenzake, hivyo hivyo. Mtume swalla salam akawapokeza maswahaba, maswahaba akapokeza wanafunzi wao, wanafunzi wao akapokeza wanafunzi wao, mpaka ikafikia wakina Ath-Thawri, wakina Malik, wakina Al-Auza'i, wakina Ibn Uyayna, na wenyewe wakapokeza wa chini yao, wakina Abu Hanifa, wakaja wakina Shafi'i, wakina Ahmad ibn Hanbal, na wenyewe wakapokeza chini yake na Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, na wenyewe wakapokeza baada yao kina Tabari, kina Tabarani, kina Qur, kina ulama, kina Daraqutni, kina Hakim, pamoja na tofauti mdogo au kupinda kidogo kwa baadhi yao, na wenyewe wakapokeza chini yao mpaka wakaja wakina Ibn Taymiyyah, kina Dhahabi, kina Ibn Qayyim, na wenyewe wakapokeza chini yao pia, wakaja kina Muhammad ibn Wahhab, kina Suleiman mjukuu wa Muhammad ibn Wahhab, na wenyewe wakapokeza chini yao, wakaja kina Ibn Baz, kina Albani, wakina Ibn Uthaymeen, wakachukua nchi tofauti kuna kusoma Saudia, wakaenda wakina Sheikh Abubakar Ali Sungura, wakina Sheikh Rashid, na wakatuma na maduati wao. Kina Ibn Baz wakatuma maduati katika vile vijiji vyetu, wakaenda wakina Sheikh Qadum, wakina Sheikh Yasir. Tukazaliwa tukutana wazazi wetu Sheikh Yusuf Alwalid rahmatullahi alayhi, wakatufundisha hiyo aqida mpaka washehe wa leo, wakina Sheikh Al-Sob, wakina Sheikh Jamali, wakina Dr. Nasa na wengineo. Jila ni kwa jila, wale wanapokezana sheikh, na sisi ndio hao tuko nao tunapokezana nyinyi, na nyinyi chukueni mwapokeze watoto hivyo, jila ni kwa jila. Lakini kama hufati utaijuaje? Alhamdulillah ala ni'mati alislam wal aqida. Tumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu na aqida. Wala tuishikilie kwa magego, meno magego. Wenzetu imewapotea Sheikh, tuone huruma, tuone huruma na tuizagaze kwa wingi. Usijali mwenye kutukana, usijali mwenye kutia dosari, usijali mwenye kukritike, wewe fikisha tu. Kama leo hakuelewa ataelewa kesho. Kabiran an kabir, wakubwa wape wakubwa wenzao, wadogo, duna ziyadatin au nuqsan, bila kuzidisha wala kupunguza, au tabdili au kubadili au taharifi au kupindisha au iltibas au kuchanganya watu. Fikisha akhi. Qala Allah Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema sisi tumeteremsha ukumbusho tumehifadhi. Sabian, mwisho kabisa Sheikh anasema innaha min a'zami asbabi al-qurbi min Allah tabaraka wa ta'ala. Aqida ndiyo sababu kubwa ya kuwa karibu na Allah, walfawzi biridwanihi subhanahu, na kufaulu ridha za Allah, wa jannati, na kupata pepo. Hii aqida hii, wanajati min alimi adhabihi, na ndio utaokoka zidi ya adhabu kali ya Allah. Ni aqida. Wa hadhihi alkhasaisu walmumayyizat thabitatun liaqidati salafi salih ahli sunnati wal jamaa la takadu takhtalifu fi ayi makanin au zaman walhamdulillah. Haya mambo tumezungumza masaba hayaachanagi na aqida ya masalafu salih ahli sunna wal jamaa popote walipo na wakati walipo, tunamshukuru Allah. Kisha shekhe huko chini akawadhihisha kidogo masala, akasema min huna yattadihu jaliyan akhi alqari, Allabib kadhbu ma qila min anna salafiyata marhalatun zamaniyatun la madhhabun islamiyun. Hapa ndio wewe msomaji mwenye mwerevu, msikilizaji, utaelewa uongo walioutupia usalaf. Baadhi yao wakasema usalaf ni hatua imejitokeza, yani ni hatua ya wakati fulani, sio madhehebu ya Kiislamu. Kuna watu wanasema hivi, usalafi si wale maswahaba, wale ndio masalafu wameshagaisha. Sisi wewe ni salafu, wewe ni khalaf. Hakuna madhehebu, hakuna kundi la Kiislamu linaitwa masalaf. Kuna watu wanasema hivyo. Dhalika lianna madhhab as-salaf as-salih ahli sunnah wal jamaa mushtamilun ala asasain adhimain huma. Madhehebu ya kisalaf yako na nguzo mbili au yako na fondation na chimbuko mbili, nazo ni hizi: alqudwatu alhasanatu as-saliha wal manhaju an-nabawi ash-shar'i, kuigia kuzuri kwa uwema na mwenendo wa mtume wa kisheria. Falqudwa hum ahlu alquruni althalathati almufaddala almashhudu lahum bilkhairiyya min alsahabati alkiram wattabi'ina al'idham wa tabi'ihim. Ama kiigio ni wale karne tatu zilizofadhilishwa ambazo zimeshuhudiwa kwamba ni za kheri, nao ni maswahaba wa karimu na wanafunzi wao wakubwa na wanafunzi wanafunzi wao, bisidqin wa ikhlasin wa ihsanin, kwa kuwaigia hao kwa ukweli na kwa ikhlas na kwa wema, min aimati alhuda almujtahidin aludud alalam, na kuwafata ulama waliokuja hapo wacha Mungu wenye kujua wenye kujitahidi. Walmanhaj, ama manhaj huwa tariqatu almuttabi'a fi hadhihi alusul almubaraka fi fahmi alwahyain alsharifain, ni ile njia ambayo tunaifuata katika hizo nyakati zenye baraka kwa ufahamu wa wahi miwili. Wa huwa almanhaju alilmi fi talaqi alislam wa fahmihi walamali bihi wa tahkimihi, ni manhaj ya kielimu katika kupokea Uislamu na kuufahamu na kuweka katika vitendo na kuchukua hukumu kwao. Wadhalika fi jamii jawanibi ulumi alsharia algharra, na hilo tunachukua kwenye nyanja zote za sheria iliyokuwa safi, sheria ambayo inaangaza min fiqhi, hiyo ni katika fiqhi, walistinbat au kufahamu katika dalili, walistidlal kuchukua dalili, wa takrir na kukariri, wa ulumi al-i'tiqad na elimu, wa ulumi al-i'tiqad na elimu za aqida, wal iman na iman wa suluk na mwenendo. Idhan, kwa kifupi, as-salafiyatu kalimatun jami'atun mani'atun. Hii neno salaf ni neno linakusanya na linatoa vingine.